Kitu ambacho naweza kusema au nachoweza kuongea ni kitu kimoja tu,
On the mic, MC Kato Kisha.
kwamba wazazi kama wazazi, mtoto anapokuambia kitu, aidha kiwe kibaya ama kizuri, usianze kufoka. Kwanza tafuta mzizi wake ni nini. Mimi kama mimi Bwana Verasto sikuwa namfahamu. Nimemfahamu siku chache tu, kwamba Jumapili tulitoka kanisani tukawa tumekunywa chai asubuhi. Sasa mke wangu huwa na utani, akaniambia, baba, kuna watu wanaweza wakaja hapa nyumbani. Nikamwambia, kwani watu wameanza kuja leo, si wanakuja na kuondoka? Yaani majibu ya haraka, si wanakuja na kuondoka. Akasema kuna binti ambaye anataka watu waje hapa nyumbani. Sasa nikasema binti hao wamemaliza shule juzi. Yaani tukawa tunacheka, yaani mimi sikuyaweka sana akilini.
On the mic, MC Kato Kisha.
Baada ya kama miezi miwili hivi tukawa tumeenda Moshi. Tukiwa Moshi akaniambia, lile jambo nililokuambia siku ile bwana, hawa watu wanakuja mwezi ujao. Mimi nikamzunguka mama, nikamfuata binti moja kwa moja mwenyewe kusudi niweze nikapata ukweli. Yeye akisema atakuwa ni ukweli kwangu. Nikaambia mama amesema una rafiki yako anataka kuja hapa nyumbani. Akasema baba, ni kweli. Basi sikuwa na la kusema. Nikamwambia kabla hawa watu wajaje hapa nyumbani, ningependa utafute siku yoyote huyo kijana aje hapa nyumbani nimuone, kwa sababu sikuwahi kumuona pale nyumbani mtu yoyote. Nikamwambia ni rafiki. Kweli wakajiorganize na huyu kijana, akasema atakuja Jumamosi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kweli kijana akaja siku ya Jumamosi, kanisalimia, nikamwambia unatoka wapi, unakaa wapi. Baada ya muda nikagundua wakati nahamia Mbezi, bibi yake tulikuwa tunasali jumuiya moja. Tulikuwa tunasali jumuiya moja na bibi yake, na tumekaa na yule bibi kipindi kifupi, akaja akafariki. Kumbe ni watu ambao tulikuwa tunawafahamu, lakini basi ndio safari ikaendelea mpaka usiku wa sasa hivi. Ndio sababu nikasema kwamba mtoto akikwambia kitu jaribu kufuata kwa taratibu, ili mwisho wa siku tukajua kwamba tukafurahi kama leo. Bwana Yesu apewe sifa, tumsifu Yesu Kristo.
MC Kato Kisha, baby.